Tumsifu Yesu Kristo. Tumsifu Yesu Kristo. Tena wana Padre Pio, tunamshukuru Mungu kwa siku ya leo, kwa baraka na kwa mambo mengi ambayo Mungu anatutendea katika maisha yetu. Tuzidi kuweka imani yetu kwake Mwenyezi Mungu, tuzidi kuweka matumaini yetu kwake Kristo. Tunapoweka imani yetu na matumaini yetu kwake Mwenyezi Mungu, naye Mungu hutufungulia njia. Mungu hutenda na hutenda kabisa. Tunaenda kupata somo kutoka kitabu cha Waamuzi sura ni ya 3 mstari wa 1 hadi wa 6. Mwenyezi Mungu aliacha nchini mataifa yafuatayo ili kuwajaribu Waisraeli ambao walikuwa hawajapigana vita katika nchi ya Kanaani. Alifanya hivyo ili awape watu wa vizazi hivyo ujuzi wa kupigana, kwani hawakuwa wameona vita. Wakuu watano wa Wafilisti, Wakanaani wote, Wasidoni na Wahivi waliohamia katika milima ya Lebanoni, kutoka mlima Baal Hermoni mpaka kufikia Hamathi. Mwenyezi Mungu alikusudia kuwatumia hao ili awajaribu Waisraeli, aone kama watatii amri zake alizowaamuru wazee wao kwa njia ya Mose. Basi Waisraeli waliishi pamoja na Wakanaani, Wahiti, Waamori, Waperizi, Wahivi na Wayebusi. Wakaoa binti zao na kuoza binti zao kwa vijana wa mataifa hayo na kuiabudu miungu yao. Neno la Mungu. Tumsifu Yesu Kristo. Tumsifu Yesu Kristo. Tena wana Padre Pio, Mwenyezi Mungu aliacha nchini mataifa ili kuwajaribu Waisraeli ambao walikuwa hawajapigana vita katika nchi ya Kanaani. Mwenyezi Mungu aliacha nchini mataifa ili kuwajaribu Waisraeli ambao walikuwa hawajapigana vita katika nchi ya Kanaani. Tumsifu Yesu Kristo. Tumsifu Yesu Kristo. Tena wana Padre Pio, Mungu aliwakomboa Waisraeli kutoka utumwani. Aliwafanyia kila kitu. Aliwapigania, aliwafungulia njia, aliwalisha, aliwaongoza. Ni kama kwamba alifanya kila kitu. Waisraeli walikuwa tu wanapokea hayo ambayo Mungu alikuwa anawatendea. Tumsifu Yesu Kristo. Na kwenye safari yao Mungu alikuwa anawapa masharti, anawapa amri za kutembea nazo, sheria zake, jinsi ya kuishi, wamwabudu yeye peke yake, wamfuate peke yake.
Hizo ndio sheria ambazo Mungu alikuwa anapeana. Na kikawaida tulitarajia Mungu aondoe maadui wote, aondoe kila kitu katika nchi ya Kanaani, ili Waisraeli wanapofika, wanapoanza kuishi hapo, wawe ni wawe wenyewe tu. Hiyo ingemaanisha hawangekuwa na changamoto yeyote katika maisha. Hawangekuwa na changamoto yeyote katika maisha yao. Na ujue mara nyingi changamoto zinatuleta kwa Mungu. Changamoto zinatuleta kwa Mungu. Tumsifu Yesu Kristo. Changamoto hufanya watu hata waombe zaidi. Wakati unaona kuna mambo mengi mbele yako, unazama katika maombi, unazama katika sala, unaanza kumlilia Mungu, nifanyaje? Nipe mwelekeo, niongoze. Kwa hivyo changamoto hutusongesha karibu na Mungu. Tusiogope changamoto, tusitoroke, bali tuimarishe imani yetu, tuimarishe matumaini yetu kwa Mwenyezi Mungu. Tumsadiki Mungu na tumsadiki Mungu zaidi na zaidi. Tumsadiki Mungu zaidi na zaidi. Waisraeli walikuwa wanafanyiwa kila kitu, hata wanakosa experience ya kupambana, hawana. Tumsifu Yesu Kristo. Kwenye somo letu la leo, Mwenyezi Mungu aliacha nchini mataifa yafuatayo ili kuwajaribu Waisraeli. Hakutoa mataifa yote, kuna mataifa ambayo aliacha kwa sababu gani? Ya kuwajaribu Waisraeli. Hakuyatoa yote. Kuna changamoto fulani ambazo Mungu anaziacha ili kukujaribu wewe. Anaziacha makusudi ili kukujaribu wewe. Mungu anajua hayo mataifa sio mazuri, lakini aliacha makusudi ili kuwajaribu Waisraeli. Anataka kuwajaribu gani? Namna gani? Kama kweli wameshika amri zake, wameshika sheria zake, wameshika yale ambayo maagizo ambayo Mungu aliwapa. Ndio maana hata wakati mwingine naweza kuja tuombe kitu fulani na kitu fulani, tunaomba inatoka, lakini kuna ingine haiendi. Mungu ameacha ikae hapo kukujaribu kweli, yale ambayo uliambia Father utafanya, utayafanya. Kwa hivyo kuna vitu vingi au kuna mambo mengi ambayo inabaki katika maisha yetu kwa nia ya kutujaribu sisi kama kweli tunafuata Mungu au tumeshika Mungu kikamilifu. Inafaa tumfuate Mungu, tumshike Mungu kikamilifu, tufuate sheria zake Mwenyezi Mungu kikamilifu. Mungu aliacha ya mataifa makusudi ili kuwajaribu Waisraeli ambao walikuwa hawajapigana, hawajakutana na changamoto yoyote, kwa sababu Mungu alikuwa anawafanyia kila kitu. Kumbe unapopigana, unapopambana na majaribu na changamoto hapa na pale, inaonyesha msimamo wako, itaonyesha imani yako iko wapi. Inaonyesha imani yako iko wapi, ambayo ni lazima itaonyesha imani yako iko wapi. Tutajua kama uko na msimamo imara kwake Kristo, na kama kweli ulikuwa umeshika yale ambayo Mungu alikuwa anakuambia na mafundisho yake. Tumsifu Yesu Kristo. Tumsifu Yesu Kristo. Tena wana Padre Pio. Yaani Mungu anapofanya kazi yake, acha Mungu atende kazi yake. Alifanya hivyo ili awape watu wa vizazi hivyo ujuzi wa kupigana, kwani hawakuwa wameona vita. Tumsifu Yesu Kristo. Ujue siku moja padri mmoja aliniambia, ambaye yuko kwenye huduma ya uponyaji, aliniambia siku yake ya kwanza kwenye huduma alikuwa na father mwingine ambaye amefanya huduma kwa miaka mingi. Huyo father akamwambia wanaenda kuomba pamoja, anaenda kumsaidia, atamsaidia kwa sababu huyo father ndiye alikuwa kwenye huduma. Huyo father akamwambia waende, aende afanye akiweka sakramenti kwa altari, watu waanze kusifu, kuabudu na nini.
Anakuja. Huyo father akaenda akaweka Blessed Sacrament kwa altari, watu wakaanza kuimba, kusifu na kuabudu. Wacha watu walipuka mapepo. Father hakuja, akamuacha, ikabidi afanyeko tu chenye anaweza. Hivyo ndivyo alivyoanza huduma. Ikabidi tu apambane, kwa sababu watu wanamwangalia father, fanya kitu, na ajui afanye nini. Baadaye akaulizwa father, mbona uliniacha? Akamwambia, nilikuwa nataka ujifunze huduma. Kumbe hata kuna vitu ambazo Mungu anaachilia haziondoi katika maisha yetu, lakini ziko kutufunza. Tujifunze kupigana, tujifunze kupambana. Kwa hivyo hata kuna majaribu mengine ambayo inakuja kwako, nauliza mbona hii, mbona inakuja kwangu? Ndio inakuharden. Inataka kujua kama utafanya maamuzi. Mungu anataka kujua kama utafanya maamuzi ambayo ni ya kimungu, maamuzi ambayo itamtukuza yeye. Inataka kujua, yaani ujue skills, hata spiritual skills za kupambana na vitu za kiroho. Ujue namna ya kupambana na hizi vitu za kiroho. Ndio maana aliwaacha. Alifanya hivyo ili awape watu wa vizazi hivyo ujuzi. Mungu anataka kupata ujuzi wa kupigana, ujuzi wa kupambana. Anataka awape ujuzi wa kupambana. Kwa hivyo sio unalialia tu Mungu ameniacha, Mungu ameniacha, changamoto. Anataka ujue jinsi ya kupambana, useme hii changamoto nitasali novena, nitaomba misa, nitatoa sadaka ya uchungu, nitafanya hivi, nitafunga siku 3, nitafunga wiki mzima, nitafunga siku 9, nitafanya hivi. Anataka ujue kupambana. Hii changamoto ya nyumbani napitia ofisini, nitaenda kwa mkubwa, nimuongeleshe, nimuelezee yale ambayo napitia hapa kazini, hapa kwenye kampuni, ili ukishajua namna ya kupambana, ukishapata ujuzi wa kupigana, inamaanisha hata ukipata changamoto ingine hapa mbele, hautakaa chini unalialia. Utajua namna ya kupambana nayo. Utajua namna ya kupambana nayo. Kwa hivyo usikae chini kulia kwamba oh, kuna hii imenikujia, sijui nifanye wapi, sijui niende wapi. Hapana.
Mtegemee Mungu, mulilie Mungu, atakuongoza, atakutetea na atakupigania katika maisha. Yaani Mungu alifanya hivyo makusudi ili awape watu wa vizazi hivyo ujuzi wa kupigana, kwani hawakuwa wameona vita. Haujaona vita, haujaona changamoto. Aliacha wakuu watano wa Wafilisti. Jua kuna watu wengine Mungu hawatoi, wanabaki hapo ili kutokana na uwepo wao kuwa karibu na sisi, watupe experience, wafanye tujijengee, watupe experience ya changamoto, tujue hivi ndivyo maisha iko, hivi ndivyo watu wanaishi na roho mbaya na wivu na chuki. Wako tayari kukutendea mabaya, wako tayari kukudhulumu. Wako tayari kukudhulumu, kukutesa, kukusumbua, kukufanyia vitu vibaya. Anawaacha. Aliacha Wafilisti, Kanani wote, Wasidoni na Wahivi waliohamia katika mlima wa Lebanoni, kutoka mlima Baal Hermoni mpaka kufikia Hamathi. Ujue Mungu alipotoa Waisraeli utumwani aliwapa sheria za kushika, aliwapa maagizo ya kufuata. Msijichanganye na hao watu, msioe familia zao, watawaletea miungu zao. Ni mambo ambayo ilifaa wafanye nini? Wayashike. Na mambo mengi. Sasa Mungu ameacha hizo makabila hapo. Mwenyezi Mungu alikusudia kuwatumia hao ili awajaribu Israeli, aone kama watatii amri zake alizowaamuru wazee wao kwa njia ya Mose. Mungu alitaka kutumia hao ambao ameacha. Mungu alitaka kutumia hiyo shida ambayo ameacha, kuona kama utashika sheria zake au utatoka katika njia zake Mwenyezi Mungu. Jaribu, anataka kuona. Kuna vitu vingi au kuna mambo mengi ambayo Mungu anayaacha katika maisha yetu kujaribu kuona kama tutatii amri zake alizowaamuru wazee wetu, amri zake anazotufundisha kanisani, kwenye neno lake. Anatumia mapadri, wanatufundisha, wanatuelezea mambo. Anataka kujua kweli tumeyashika ama walikuwa wanafundisha tu yakiingia yakienda.
Nataka kujua nimefundisha, wameishika, imeingia ama ilikuwa inapita? Na ndio tuseme huyu mtu ameelewa mafundisho, ni lazima utende yale ambayo inahitajika kufanywa. Ndio tutasema umeshika mafundisho. Ndio tutasema umeshika nini? Mafundisho. Kwa hivyo mwana Padre Pio, changamoto zingine ambazo tunakutana nazo katika maisha ni za kujaribu imani yako, kujaribu msimamo wako, kujaribu kama umeshika yale ambayo Mungu anatufundisha. Tumsifu Yesu Kristo. Sasa Waisraeli wakaoa binti zao na kuoza binti zao kwa vijana wa mataifa hayo na kuiabudu miungu yao. Tayari wameacha sheria ya Mungu. Tayari wameacha mafundisho yake Mwenyezi Mungu. Kachangamoto kadogo tu hivi kana kufanya unaenda kwa waganga, kwa wachawi, unaenda kusomwa nyota, sijui kufanywa nini. Unaacha njia za Mungu. Na Mungu alikuwa anakujaribu tu aone. Sio eti hiyo kitu inaenda kukaa kwako permanent. Jaribu tu aone, je, uko na msimamo wa kumfuata yeye? Uko na msimamo ambao utamsikiliza yeye kila wakati? Kwa hivyo mwana Padre Pio, na wewe ambao unanisikiliza, jua kwamba kuna vitu fulani, kuna changamoto fulani ambazo Mungu anaachilia tu zikae kujaribu imani yako. Kama kweli umeshika sheria zake. Na kweli tushike sheria za Mungu, tufuate maagizo ya Mungu, hata hizi changamoto ambazo tuko nazo ndogo ndogo utapata zimeondoka. Kwa sababu Mungu atakapo confirm kwamba kweli umeshika sheria zake, kazi hiyo changamoto itakuwa imeisha, itolewe. Tuombe neema za kushika sheria za Mungu na kufuata mafundisho yake. Tumsifu Yesu Kristo. Kwa jina la Baba, la Mwana, Roho Mtakatifu. Katika jina takatifu la Kristo. Mungu, nakushukuru kwa wakati huu, nakushukuru kwa mafundisho ambayo umetupa. Kumbe Mungu, kuna mataifa, kuna changamoto, kuna hata maadui wengine umewaachilia wabaki, hujawatoa wote, wabaki ili kujaribu imani yetu. Tunaomba Mungu utupe ule msimamo mzuri wa kukufuata wewe, wa kukusikiliza wewe na kushika sheria zako, kushika maagizo yako. Tusiache kufuata na kushika njia za Mungu.
Hiyo neema ya kushika mafundisho, ya kufuata na kutenda yale ambayo Mungu anataka tutende, naomba iwe ndani ya kila mmoja wetu. Damu takatifu Yesu Kristo iendelee kunena mema. Damu takatifu Yesu Kristo iendelee kutufungua. Damu takatifu Yesu Kristo iendelee kutupigania. Kule ambako tumeacha sheria za Mungu, tumeacha mafundisho yake na kuleta miungu na kuingiza miungu katika maisha yetu, tunaomba toba na msamaha. Tunaomba toba na msamaha. Mungu aendelee kutenda, Mungu aendelee kukutana na mahitaji ya kila mmoja wetu. Tupate nguvu za kuendelea kumtumainia na kumtumikia Mwenyezi Mungu. Nashukuru Mungu Baba, nashukuru Mungu Mwana, nashukuru Mungu Roho Mtakatifu. Nashukuru na Padre Pio kwa maombezi yake. Padre Pio, tuombee tuweze kushika maagizo na sheria zake Mwenyezi Mungu. Mama Bikira Maria, endelea kutuombea, naenda kuwabariki. Bwana awe nanyi, awabariki na kuwalinda Mungu Mwenyezi, Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Tumsifu Yesu Kristo. Asanteni sana wana Padre Pio, Mungu azidi kuwabariki, Mungu azidi kuwalinda. Ni Father Aga, mbarikiwe sana.